Daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Rais Joe Biden anapanga kuzungumza na mwenzake wa China Xi Jinping ifikapo mwisho mwezi huu, wakati ambapo mvutano kuhusu Taiwan na biashara unazidi kupamba moto kati ya nchi hizo mbili. Nadhani nitakuwa nikizungumza na Rais Xi Jinping ndani ya siku 10 zijazo, Biden aliwaambia waandishi wa habari. Wito uliojadiliwa kwa muda mrefu kati ya viongozi hao wawili, ambao ni wa kwanza katika kipindi cha miezi 4, utakuja wakati muhimu kutokana na mvutano juu ya hadhi ya Taiwan na wakati serikali ya Biden inazingatia kupunguza ushuru wa uagizaji wa bidhaa kutoka China, kusaidia kupunguza shinikizo la mfumuko wa bei kwa Marekani. Marekani inahitaji China kwa mpinzani wake mkuu wa kimkakati na kusema ushiriki wa hali ya juu ni muhimu ili kuweka uhusiano huo mgumu kwa thabiti na kuepusha kugeukia katika mzozo bila kukusudia. Mwezi uliopita Washington iliitaka NATO kupitisha hati ya kimkakati inayoitaja China kwa tishio la usalama. Akizungumza na wanahabari siku ya jana Jumatano, Biden alionekana kutilia shaka safari iliyoripotiwa kupangwa na spika wa baraza la wawakilishi Nancy Pelosi kutembelea Taiwan mwezi ujao. Nadhani jeshi linafikiri sio wazo zuri kwa sasa, lakini sijui hali yake ikoje, Biden alisema. Wizara ya mambo ya nje ya Taiwan imesema iliona matamshi ya Biden na kwamba Taiwan na Marekani zina ushirikiano mzuri. Walakini wizara iliongeza kuwa haijapokea taarifa kamili kuhusu ziara ya Pelosi kwenda Taiwan na haina maoni zaidi. Beijing ilisema Jumanne kwamba itajibu kwa hatua za nguvu na kali ikiwa Pelosi atatembelea kisiwa hicho kinachodaiwa na Uchina, na kwamba ziara kama hiyo itadhoofisha sana uhuru wa China na uadilifu wa eneo.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili
wa The Fathergate.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.